Baada ya matukio haya ambayo yanaendelea hivi karibuni, masuala ya kuhusiana na utekaji, huku kila mmoja akionyesha kutokupendezwa na haya ambayo yanaendelea na kuona ni kwa namna gani basi anapaswa kuweza kuona na akemea, na mwisho wa siku pia anaweza kupata. Licha ya kwamba makelele yamezidi kuwa mengi na kuonyesha haya matukio, pia amekuwa akiendelea kupigiliwa msumari wa moto na viongozi wa dini pia hata wa kimataifa, lakini pia Marekani pia alikuwa ametoa maongozo kuhusiana na namna ambavyo nchi ya Tanzania pia imekuwa ni moja kati ya nchi ambazo zimekuwa zikipitia wakati mgumu kwenye kuhusiana na haya masakata ya utekaji. Ikumbukwe hivi karibuni pia kulikuwa na moja kati ya tukio ambalo lilitokea na ni tukio kubwa kweli kweli. Hili tukio ni pamoja na tukio la huyu mjumbe wa sekretarieti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao ambaye aliuawa kwa kutekwa na kisha baadaye kumwagiwa tindikali usoni ili watu wasiweze kumgundua ni nani ambaye ameweza kufariki. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X wa kwake Peter Madeleka, wakili msomi huyo, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika kuhusiana haya ambayo amekuwa akiendelea. Amesema hivi: nilianza kupitia misukosuko mwaka 2019 kwa kubambikizwa kesi ya visa feki. Baada ya hapo nilitekwa mwaka 2020. Jitihada za kufutwa uwakili nazo zikafanywa, na sasa nipo kwenye orodha ya kupotezwa. Nimeshachukua tahadhari zote kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeonekana kutokea kwa wakili Peter Madeleka kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mwingine anasema uhamiaji Peter Madeleka ni nani yako? Mimi mjomba wangu. Mwingine anasema hii nchi inahitaji katiba mpya ili wahuni wanaofanya hivyo waweze kupelekwa mahakamani, bila huyu uhuni utakwisha. Mwingine anasema pole sana bro, mwili huu umetoka mavumbini na utarudi kwenye asili yake, hakuna kinachosalia juu ya ardhi. Mwingine anasema hoja hujibiwa kwa hoja, walau haijibiwi marungu. Jakaya Kikwete, vitisho na ubabe ni udhaifu wa babaifu, tunaomba utusaidie Jakaya. Mwingine akasema kwamba kila hatua dua kaka, lakini mtu mwingine anasema kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Mwingine anasema mimi nikisikia ila sijui litaziba nikaona. Mwingine anasema haki yake kwenye haki itakuwa yake na uovu wake kwenye uovu utakuwa juu yake. Mungu akutunze dhidi ya waovu, hawatapita hapo ambapo unapaona. Mwingine anasema zote hizo zilikuwa mbinu za utawala mbovu kujaribu kukwamisha na kudhulumu au kunyamazisha ili uweze kukipaza sauti cha wanyonge wanaonyimwa haki zao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda na kupigania wote wanaopigania, na wewe ishi maisha marefu. Mwingine anasema sasa hivi ni kupambania kombe na Watanzania. Mwingine anasema haki itaisha advocate, hakuna anayeweza kuingilia mipango ya Mungu, watesi wako wataangukia kifo. Mwingine anasema Mungu atakulinda na wabaya, wabaya hawatafanikiwa katika mkono wa ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Mwingine anasema jukumu moja wapo tunapoenda kanisani ni kuwataja mbele ya Mwenyezi Mungu, mjue vile vile tupo sambamba na nyie, na Mungu aliye juu atawalinda dhidi ya wahuni hao watoto wa ibilisi shetani. Anasema Mwenyezi Mungu akulinde sana, pia jitahidi sana kuwa marafiki loyo, na kila taarifa unazopata haijalishi ni ya uongo au ukweli, wewe ifanye kazi kwa usalama wako na familia kwa ujumla. Sisi mashabiki wako tunakuombea kila siku tunavyoingia kwenye maombi. Mwingine anasema watashindwa tu kama walivyoshindwa katika matendo yao maovu. Mwingine anasema pole sana mheshimiwa wakili. Mtu mwingine anasema kwamba chukua tahadhari mapema, kuwa na pepper spray na zaidi kwenye chicken leg kiunoni mmoja muda wote. Mtu mwingine anasema kwamba hii vita bado nilikuwa naisubiri sana. Mwingine anasema uzuri mafunzo nayo. Mwingine anasema hiyo ni ngumu kumeza kaka. Mwingine anasema usione kene kuendelea kuchukua tahadhari na Mungu akuweke sana. Mwingine anasema kwamba uliweza kudanganya hii miamara yako na ukishindwa kujua hakuna neno zoezi kwenye miamara, basi hata hayo anayoongea pia anaweza kuwa sio kweli. Ukasema una lori mbili za ushahidi na soka hajapatikana pia. Huo ni uongo, kesi ya kusingiziwa chupa, yule kijana hakuwa updated, utapeli mtupu. Mwingine anasema wewe ni wakili, hawa wanaokutishia nadhani wanakuteksti au kukupigia, fungua kesi.
Mwingine anasema kwamba yani tusiache kuwakamia hawa watu sisi ni Mungu tu atatulinda, sio polisi wa wanajeshi. Mwingine anasema ushinde hofu, wakili msomi, wewe ni shujaa, usiache kupambana, haki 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 Madeleka na haki haki itendeke. Mwingine anasema kwamba Allah awalinde wote waliotiwa nia mbaya na maadui. Ndio mwingine Mwenyezi Mungu yupo pamoja na mawakili wasomi, Mungu ndiye mlinzi wa yote. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimezidi kuendelea, huku kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani anashindwa kuweza kuelewa haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, na kuonekana kwamba kuna moja kati ya matukio ambayo yamekuwa yakiifanya serikali kuweza kuona ina wajibu wa kuweza kuhakikisha haya matukio yote ambayo yamekuwa yakiendelea hivi karibuni pia yanaweza kufikia ukomo na mwisho wa siku yanaweza kuisha kabisa, licha ya kwamba viongozi wa dini wameendelea pia kupigilia msumari wa moto hususan kwenye haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Ikumbukwe moja kati ya matukio ambayo yamekuwa yakiitesa sasa hivi ni pamoja na tukio la Ali Kibao ambaye ni moja kati ya wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao walishushwa kwenye gari. Baadaye hapo watu wasiojulikana waliweza kumteka na kisha kumuua kwa kipigo pamoja na kumwagia tindikali usoni na kisha kutupwa pale katika maeneo ya Ununio. Hapo ndipo balaa lilipoanza na wanachadema pia akawa wameweza kuongea makubwa kweli kweli na kuonyesha ni kwa namna gani basi wao hawajaridhika na wanatamani kuweza kuona mwisho wa siku pia haya matukio yamekuwa yakifika ukomo. Lakini mtu mwingine ambaye pia amekuwa akiumizwa na haya ambayo yanaendelea ni pamoja Godbless Lema ambaye pia amekuwa akiandika kupitia kwenye mitandao ya kijamii na kuonyesha ni kwa namna gani ameweza kuumizwa na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa hii imekuwa zidi kuwatetemesha wanachadema na kuweza kuona kila mkutano ambao amekuwa akifanya pia ameendelea kupigia kelele na kuona serikali pia inaendelea kuingilia haya, na baadaye wameamua kuandaa maandamano ambayo yatafanyika tarehe 23 Septemba, licha ya kwamba jeshi la polisi limeshaweza kuwapiga marufuku kwamba hawaruhusiwi kufanya hayo maandamano ambayo wao kama Chadema walikuwa wameyapanga kwa ajili ya kuweza kufanyika siku ya tarehe 23 ya mwezi huu, kwamba haya maandamano yote ambayo yanahitajika kuweza kufanyika basi ni lazima yaweze kufanyika. Sasa hii inaweza kuwachukua ukubwa zaidi watu wengi kuona ni kwa namna gani pia wanahitaji kuweza kuona haya yote kama yatakuwa yameisha, basi hawatafanya kitu kingine chochote hicho. Kwa hiyo Chadema ni moja kati ya vyama ambavyo vimeonekana kwamba vinaumizwa na haya matukio ambayo yamekuwa yakizidi kuendelea. Sasa comment za wadau mbalimbali zilikuwa zinaendelea kuongeleka, lakini pia kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza kuguswa. Mimi naitwa Ezekiel Mtere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na kutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.